Hamjambo wanafunzi, jina langu ni Mwalimu Pauline ama Bi Pauline. Leo tutasoma Kiswahili na leo tutasoma tarakimu. Tarakimu kwa leo tutaanza na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nitarudia mara ya pili tarakimu: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mara ya mwisho: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Leo tutasoma idadi katika ngeli ya awa. Tutatumia jina mtoto. Kwa hivyo ya kwanza tutasema mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, watoto wanne, watoto watano, watoto sita, watoto saba, watoto nane, wanane, watoto tisa, watoto 10. Ukiangalia katika idadi ya ngeli ya awa, nambari ya 6, watoto 6, watoto 7, watoto 9, watoto 10, nambari ya 6, 7, 9 na 10 huwa haibadiliki. Kwa hivyo nikirudia tena mara ya mwisho, mtoto mmoja, wakiwa wawili tunasema watoto wawili, wakiwa watatu tunasema watoto watatu, wakiwa wanne tunasema watoto wanne, wakiwa watano tunasema watoto watano, wakiwa sita tunasoma watoto sita, wakiwa saba tunasema watoto saba, wakiwa nane tunasema watoto wanane, wakiwa tisa tunasema watoto tisa, na wakiwa 10 tunasema watoto 10. Nitarudia tena, mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, watoto wanne, watoto watano, watoto sita, watoto saba, watoto wanane, watoto tisa, watoto 10. Nimepeana zoezi kuhusu ngeli ya awa na nimepeana majina kama msichana, nambari ya kwanza, ya pili nimepeana wavulana, ya tatu wageni, ya nne watoto, ya tano wanafunzi, ya sita wazazi, ya saba watu, ya nane wakulima, ya tisa wasusi na ya 10 wazee. Tukiangalia na ambao tumesoma, tutajibu namna hii. Kwa nambari ya kwanza tutasema msichana mmoja, msichana mmoja. Kwa nambari ya pili tutasema wavulana wawili, wavulana wawili. Ya tatu, nambari ya tatu tutasema wageni watatu, wageni watatu. Nambari ya nne tutasema watoto wanne, watoto wanne. Ya tano, nambari ya tano tutasema wanafunzi watano, wanafunzi watano. Nambari ya sita, wazazi sita. Sita haibadiliki, inabaki vile vile, wazazi sita. Nambari ya saba inakuwa watu saba. Nambari ya saba haibadiliki, kwa hivyo inabaki tu watu saba. Nambari ya nane tutasema wakulima wanane, wakulima wanane. Nambari ya tisa tutasema wasusi tisa, wasusi tisa. Nambari ya tisa haibadiliki. Nambari ya 10 tutasema wazee 10, wazee 10. Nambari 10 pia haibadiliki. Kwa hivyo katika zoezi nambari ya 6, nambari ya 7, nambari ya 9 na nambari ya 10 Nambari hizo ama tarakimu hizo haibadiliki, zinabaki vile vile. Kwa nambari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya nane, katika ngeli ya awa yatabadilika na ianze na wa. Kama nambari ya pili itakuwa wawili, nambari ya tatu watatu, nambari ya nne wanne, nambari ya tano watano, nambari ya nane wanane. Na nambari ya kwanza ni mmoja. Mmoja tunaandika herufi M mara mbili, mmoja. Mara mwisho nitarudia. Tutajibu maswali hii, tutafanya zoezi hii na zoezi hili namna hii. Ya kwanza utaandika msichana mmoja, mmoja, wavulana wawili, wawili, wageni watatu, watatu, watoto wanne, wanne, wanafunzi watano, watano, wazazi sita, sita, watu saba, saba, wakulima wanane, wanane, wasusi tisa, tisa, wazee 10. Hapo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni kwa kunisikiliza.